Burudani bado inaendelea hapa mkoani Iringa na vijana wanapewa dahwa, mimi nasema dawa au wanapewa ushauri wa wao kujitambua na kuelimika nini wafanye ili kufikia malengo yao. Niko na mheshimiwa hapa, naye yupo hapa ili kuelimisha vijana na kuwapa ule uwezo wa kufikiria kwamba hawawezi wanaweza. Na mwitikio wake kwa kweli umekuwa mkubwa sana, vijana wamejitokeza ili kupata ushauri, kuutumia vizuri. Mzee, mwitikio wa vijana wako umekuwa mkubwa na wamesikiza kile walichoambiwa na kuna fursa ambazo zimetoka. Wewe kama mheshimiwa unahakikishia vipi na utawasaidia vipi vijana hawa ili kuweza kufanikiwa yale ambacho wao wanakiamini?
Unajua kitu kikubwa katika maisha kwanza ni kujipanga. Tatizo letu kubwa Tanzania, vijana wengi tumewaacha kuwafundisha jinsi ya kujipanga na maisha yao, jinsi ya kutengeneza nidhamu ya maisha. Iringa sasa tumeamua tukuze kwanza pato la vijana kwa sababu fursa ziko nyingi. Kwa kitendo cha wasanii hawa kuja kuamsha, maana hii ni amsha. Na kuanzia hapa tunaendelea kupambana kuhakikisha vijana wetu wote hawa wanaamka kifikra. Kwa sababu la msingi hapa ni kunyanyua fikra za kila kijana. Na mimi ninavyoiona Iringa ina vijana wengi wenye nguvu, ina machinga wengi wenye nguvu, lakini changamoto kubwa tu ni wao wenyewe walikuwa wanajiona wako nyuma kuliko inavyotakiwa. Sasa ukiona kundi hili lote limepokea wito huu, ina maana ni hatua ya mwanzo ya kuamsha vijana wote walioko Iringa. Na niwahakikishie, Iringa utakaikuta baada ya mwaka 2020 au 2025 sio Iringa hii ya sasa. Tumeamua sasa vijana wote, tumeanza kuwafundisha kwanza ujasiriamali, lakini tuna kikundi pia cha machinga wapo hapa na rais wa machinga yupo hapa, lakini pia tuna vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, lakini tunafundisha pia utunzaji wa fedha. Sasa hivi nidhamu kubwa ya fedha, ukipata 100 ujue ina thamani. Kwa ukijua nidhamu ya fedha na ukajua nidhamu ya muda, hutakaa ufeli katika maisha. Matajiri wengi unawaona wamejua nidhamu ya fedha, na kuna wengine wanaitwa bairi, huyo bairi, lakini yeye anaitwa bairi lakini amefanikiwa na anaishi maisha mazuri. Kwa lazima tutengeneze mamilionea wa kutosha kutoka Iringa.
JB na wasanii wenzake wamesema kwamba watawapa fursa vijana
Nimekuja kuwaambia kwamba inawezekana. Wote tupige kelele, inawezekana. Nilipokuwa nimekuja hapa sasa hivi nina miaka karibia 50 na 49. Nguvu zangu hizi zote nilizifanya kwa zaidi ya miaka 20. Ninachotaka sasa, kila ninapopita nitengeneze watu wengine, hata Mungu akinitwaa nikikaa na Musa, Yohana, Petro huko mbinguni, niseme nilifika Iringa nikakutana na Wahehe wenzangu wanaopenda filamu. Wangapi wanapenda filamu? Wanaopenda filamu kama sisi. Kiongozi wetu Steve Nyerere nilimnong'oneza ili akasema niachie mimi, tutaandaa kitu kizito. Iringa kuna vitu vingi sana, kuna maziwa, nasikia asasi iko hapa. Lakini nimeongea na mkuu wenu wa wilaya, mimi na wenzangu, tunachotaka kufanya, tunataka kufanya kama walivyofanya Mbeya, kama walivyofanya Mwanza, ambapo wanatengeneza kazi zao na kurusha kwenye television zao. Nimeambiwa mna TV hapa. Nimeongea na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Tutakachofanya, wamesema tuachie wao, watafanya utaratibu.
ambao watakayojitokeza kufanya sanaa ya uigizaji au muziki na watarudi kuandaa sinema ambayo watakuwepo watu wa mkoa wa Iringa, vijana wa mkoa wa Iringa. Wewe kama kiongozi na umejiandaje kuwapa support au kuchangia chochote ili swala hili liendelee na wao wana Iringa wanufaike?
Labda nikueleze kwamba JB tulivyoongea naye, ni mimi ndio niliyoomba kwamba wazo hili liwe zuri kwake. Yeye ameshakuwa experience, sasa afundishe na vijana wengine. Sasa tunapoenda kutengeneza movie ya Iringa, lazima tutatafuta fedha tu, hatutakwama katika fedha. Mimi tatizo langu fedha sio tatizo. Tatizo ni kuwa na idea na kuamua kwanza kuitekeleza. Wawekezaji lazima watajitokeza tu, lakini hata mimi mwenyewe nitatumbukiza michango yangu katika hilo. Nia yangu ni kwamba kijana wa Iringa aweze kuishi vizuri, kwa sababu Iringa, nikueleze tu kweli, kimapato ya mtu mmoja ile wanaita GDP, Iringa ni ya tatu.
Dar es Salaam ya kwanza, Mbeya ya pili, Iringa inaingia kwa ya tatu, kwamba watu wana uwezo wa kupata kipato kizuri, lakini tunatakiwa sasa kianze kuonekana kipato hicho kutengeneza matajiri wana Iringa wenyewe, na hizo mbio zipo. Kwa hiyo sina wasiwasi na hiyo JB atakayofanya, na uhakika tutapata udhamini na tutawatangazia wana Iringa kwa ajili, wazungu wanaita auditioning, kwa ajili ya kuonyesha maonyesho na kurecruit vijana. Na nimesema sinema hiyo kama wasanii wakubwa watakuwa wachache, ni wawili, JB na mwingine au na mtu mwingine. Wasanii wengi tunataka wawe wana Iringa wenyewe.
Asante mheshimiwa.
Asante sana, karibuni Iringa.
Yeah, naitwa Lulu Diva Divana the Sexy Lady. Kupata habari zangu na mastaa wengine na ishu zote za mjini, unaweza kudownload app ya Global Publishers ukapata habari zote kiurahisi kupitia kiganja chako. Unapata habari zote kupitia mkononi mwako, ni kudownload app ya Global Publishers.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.